Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafahamu na natambua kwamba watu wengi wameweka maono mbalimbali mazuri kwa ajili ya kuyafikia mwaka huu. Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Katika kila jambo tunalolifanya, tukumbuke kwamba jawabu linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa leo kuzungumza na wewe baadhi ya mambo ambayo yatakufanya usifanikiwe mwaka 2025. Mambo ambayo unatakiwa uyaangalie na uyaepuke. Mimi nia yangu na natamani sana ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Jambo la kwanza linaloweza kukufanya usifanikiwe kwa mwaka 2025 ni kuharibu uhusiano wako na Mungu. Mungu anapenda mahusiano na watu. Mungu anapenda mahusiano na sisi. Ndio maana alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo ili aje afe, azikwe na aibebe aibu yetu kwa ajili ya kujenga mahusiano yetu na sisi. Alimwaga damu yake ili tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Kwa sababu gani? Ili kujenga mahusiano na sisi. Kwa hiyo Mungu anapenda mahusiano na sisi. Katika kila jambo unalolifanya katika mwaka huu 2025, usipoteze uhusiano wako na Mungu. Hakikisha uko na Mungu safarini. Hakikisha uko na Mungu kwenye hiyo biashara. Hakikisha uko na Mungu kwenye hiyo kazi. Hakikisha uko na Mungu kwenye hiyo project. Kwenye kila eneo la maisha yako, hakikisha unatembea na Mungu. Musa anamwambia Mungu kwamba uso wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe kutokea hapa. Bwana asifiwe sana. Musa anatambua umuhimu wa Mungu kuwepo katika safari yake. Kwa katika kila jambo mtangulize Mungu. Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Usianze tu kutafuta mali au utajiri, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Tafuta kuwa na Mungu katika safari yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa kujizuia na kuliangalia kwa makini lisije kukukwamisha katika mwaka 2025 ni bad company, ni marafiki wabaya. Bwana asifiwe sana. Marafiki wabaya wanaweza kukurudisha nyuma. Marafiki ambao hawakusaidii kwenye maono ulionayo, marafiki ambao hawakusogezi karibu na Mungu, marafiki ambao wanakupeleka tu kwenye vitu ambavyo vinakukwamisha kimaisha, si marafiki wa kuambatana nao. Biblia katika Zekaria 13 mstari wa 6, Biblia inasema, na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizonazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Bwana asifiwe sana. Tunaona huyu mtu ametiwa jeraha na rafiki zake. Na rafiki zake. Si marafiki wote wabaya. Kuna marafiki ambao Mungu anawaachilia kwenye maisha yako kwa ajili ya kukusaidia kama destiny helpers. Ndio maana Biblia kuna mahali inasema, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kuna rafiki ambaye yuko karibu na wewe kuliko ndugu. Kuna rafiki ambaye yuko tayari kukusaidia kuliko ndugu. Huyo ambatana naye. Lakini wale marafiki wanaokurudisha nyuma, wale marafiki ambao wanaifyonza energy yako, wale marafiki ambao wanakutoa kwenye maono yako, si marafiki wa kuambatana nao, kwa sababu hawatakusaidia kufikia malengo yako ya mwaka 2025. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu na la msingi ni kuepuka kuwa na tabia zile zile. Kuwa na tabia zile zile kama ulizokuwa nazo awali zitakufanya usifanikiwe kwa mwaka 2025. Usikubali kuwa wa kawaida, usikubali kuwa average. Tafuta kufanya zaidi, tafuta kukua katika kila eneo la maisha yako, tafuta kukua kiroho, tafuta kukua kimaarifa, tafuta kukua kibiashara, kimahusiano, kikazi, tafuta kukua kwa namna mbalimbali, tafuta kukua kielimu ili uweze kuifikia hatima yako ya utukufu. Bwana asifiwe sana. Usikubali kuwa kama vile vile ulivyokuwa. Katika Luka 5 mstari wa 37 inasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Huwezi ukaweka tabia mpya katika kiriba kikuukuu kwenye hali ile ile ya zamani. Tafuta kubadilika, tafuta kukua. Ukiweka maarifa mapya kwenye hicho kiriba, sasa utakuwa una uwezo wa kuyafikia malengo yako. Usiweke maarifa mapya kwenye kiriba cha zamani. Usiweke hekima mpya kwenye kiriba cha zamani. Tafuta kukua, tafuta kukua. Usiwe na tabia ile ile. Maono mapya yanahitaji tabia mpya. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukajenga maono mapya alafu ukatumia tabia ile ile ya zamani. Lazima ubadilike kitabia ili uweze kufikia malengo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambao nataka niliseme leo ni hofu. Kuepuka hofu.
Hofu inaweza kukuzuia kufikia hatima yako ya utukufu. Bwana asifiwe sana. Hofu ni adui wa imani. Hofu imetuzuia kufanya vitu vingi. Hofu imetuzuia kufikia hatima zetu. Kuna mambo unaweza kuyafanya, lakini kwa sababu ya hofu umeshindwa kuyafanya. Kuna vitu unataka kuvifanya, lakini unaogopa komenti za watu. Kuna biashara unataka kufanya, lakini unaogopa itakuwaje. Hofu inakuzuia kufikia hatima yako ya utukufu. Biblia inasema katika Yakobo 1:16, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwendea Mungu, Biblia inasema muendee kwa imani, ila usione shaka. Hofu na mashaka vitakuzuia kufikia hatima yako ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea leo, Mungu akupe neema ya kufanya zaidi ya ulivyofanya mwaka jana. Mungu akupe neema ya kukua na kuongezeka. Mungu akupe neema ya kuvuka viunzi. Mungu akupe neema ya kushinda hofu. Mungu akupe neema ya kujenga na kutengeneza tabia mpya ili uweze kufikia hatima yako ya utukufu. Mungu akubariki sana. Usikose sehemu ya pili tutakapokuwa tunamalizia vitu vingine vinavyoweza kukuzuia kufikia mafanikio kwa mwaka 2025. Mungu akubariki sana.